Huyu mwamba anaitwa William. Hapa amekuja kugonga geti lakini wanachelewa. Akawa anagonga kwa fujo. Anakuja dada wa kazi anaitwa Chioma. Akasema una matatizo gani we kaka? Umeshindwa kubonyeza pale switch utugongee honi, unakuja kupiga mageti. Kwa nini maskini mnakuwa na shida gani? Shida yako nini hapa? Mshikaji akasema mimi nimekuja kwenye position ya GM. Ah, manake General Management. Mshikaji akasema hapana, manake ni gateman, yani mlinzi. Da, kwa hiyo mlinzi ndo mimi nikajua mtu naye tumiliki sisi hapa sote, unakuja kutugongea mlango. Ah, akamfungulia mlango, ah, ingia huko ndani. Anakuwa mshamba mshamba tu. Mimi nikajua general management, kumbe ni gateman. Oh, oga, ah, ingia huko ndani. Amefika tu huko ndani akakaa zake hapa kwenye kiti hapa. Akaambia sasa sikiliza, hebu weka hapo begi zako nimwite tajiri. Anakuja hapa bidada. Huyu bidada anaitwa Nola. Nola anamuuliza, wewe kwani unakaa chini hapo? Hebu simama. Muda huo anakuja babake anaitwa Desmond. Akamuuliza, wewe ni nani? Mshikaji akasema mimi naitwa William, nimekuja kwenye position ya ulinzi. Ah, sasa mzee akasema huyu mimi ndo nilimleta hapa. Kwa atasaidia kipindi ambacho mimi natoka. Basi huyu mzee alikuwa anatoka mara moja kuelekea kwenye shughuli zake. Basi akaenda kuoneshwa chumba chake kulala mshikaji. Akamwambia sikiliza, mimi ndo nilikuwa nimemleta, hujapenda? Bidada akasema ah, sijampenda hata kidogo yani. Huyu mlinzi mbona kama simuelewi. Haya. Huku nako mshikaji anawasiliana na ndugu zake kwamba tayari ameshatimba mjini, kwa wasubirie tu. Basi anakuja hapa Chioma anampatia msosi, mshikaji anaubeba msosi na anaendelea kuutwanga. Baada ya kuutwanga amekuja zake kupumzika hapa. Anakuja hapa bidada, ah, General get money. Haya niwe mshikaji wewe una biti wewe. Mimi nilijua unakuja yani wewe ndio position ya manager. Sasa nikawa najiuliza manager gani yuko kama wewe? Basi mshikaji akawa baki anashangaa, haya unaitwa huko ndani. Sikiliza, fanya haraka, unaitwa huko na bosi wako. Haya akafika hapa. Bosi wake akamwambia sikiliza, sasa hivi babangu ametoka. Kwa hiyo kitu chochote kile ambacho nitakuwa nakuomba naomba ufanye. Yaani ufanye immediately, yani ufanye haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo sitopenda unibuguzi, sitopenda unichanganye kwa sababu sasa hivi na stress ya kazini. Mwamba akamjibu tu, sawa mimi nitafanya, na kisha akawa anaondoka zake tu. Oya, noma sana mzee baba. Leo hii hapa bidada amepewa oda ya kwenda kununua vitu. Hakikisha unaleta kila kitu sawa. Akawa ameandikiwa pale kwenye karatasi. Basi wakati anatoka nje akawa anamuita mlinzi. Wewe mlinzi, kazi yako nini sasa? Hebu njoo ufungue mlango bwana. Wenzio sisi tunapika jikoni na tunakuletea unakula chakula. Kwani vipi? Mshikaji akasema lakini mbona mlango uko wazi? Hata kama uko wazi, kazi yako ni kufungua huu mlango, sio kusema eti mimi nije hapa nianze kusumbuka. Yaani wewe nikija ni unafungua. Mshikaji akasema kwani wewe ni gari mpaka upite kwenye gari? Akasema ah, sawa, mimi narudi zangu ndani naenda kulala. Simpikii madam, naenda kulala. Eh, wewe hebu njoo bwana, twende nikafungue mlango, twende bwana. Mshikaji anafungua mlango, Chioma anaondoka zake huko akiwa anamsema mshikaji kinoma noma. Mshikaji huyu akawa anawasiliana na mchumba wake na akamwambia, baby, nimetafuta kazi nimekosa, kwa hiyo sasa hivi nimepata kazi ya ulinzi, kwa hiyo mambo yanaenda sawa. Akaitwa Chioma, we Chioma, Chioma, we Chioma. Basi mshikaji huko akasikia, akafikiri anaitwa yeye, akakata simu akawa anakuja hapa. Akamwambia nini shida? Bidada akasema shida wewe ni kama kuna shida hapa. Sasa shida sioni, wewe ni shida. Mshikaji anagusa anakuta hakuna vumbi. Akamwambia mbona vumbi mimi sizioni na hakuna vumbi? Hakuna vumbi, hizi ni vumbi bwana, hebu ukachukue kitambaa ufute. Mwamba akadai kwamba yeye hawezi kufuta kwa sababu sio kazi yake yeye. Ikabidi aende zake kwenye position yake. Bidada akabaki anashangaa tu. Haya, muda msosi basi akawa amekuja hapa Chioma amepika na amempikia tambi, bidada anaendelea kula tambi hapa. Sasa Chioma anampelekea mlinzi akaitwa, wewe Chioma njoo hapa. Unapeleka wapi chakula hicho? Ah, nilikuwa nampelekea mlinzi. Unampelekea mlinzi, sasa sikiliza. Hebu rudisha hicho chakula, kamuite aje mwenyewe achukue. Sawa? Dada na masharti huyu kama mganga kienyeji. Basi mshikaji anaenda kuitwa huko getini aje abebe chakula mwenyewe. Basi mshikaji akawa amemaliza huko anafokewa ili anaondoka. Bidada akamuuliza, hivi wewe ni zamu za wapi? Kwa hiyo unataka wewe unapelekewa chakula kila masaa. Umemuoa wewe binti? Mwamba akasema lakini ni kawaida tu, sasa mimi nikija huku getini kule wakiingia wakiiba vitu itakuwaje? Bidada akasema haiwezekani. Sasa akawa ameongea pale maneno kadhaa, Chioma anakuja kumwambia, kilichofanya wewe unamwongea, unaniongea, unamwambia sana bosi maneno maneno. Sasa unataka nikuachie wewe ndio una pick up. Sasa sikiliza, mimi natoa jasho, sio kafikiri mimi nakula bata. Mimi nitakuachia. Haya, nifungulie mlango mimi nitoke zangu. Leo bidada alikuwa anaelekea zake tena sokoni.
Akamwambia sikiliza, nikija tu unanifungulia. Yaani yeye atokee kwenye milango ya watu, anatokea kwenye mlango wa gari. Basi mwamba leo ameitwa tena. Asamani, nimesikia umeniita. Sasa kuna shida gani labda? Bidada akasema shida ipo, nahitaji unisaidie kwenda kupika. Basi dada wa kazi leo akawa amekuja zake hapa. Sasa wakati yuko hapa akawa anamwambia, sikiliza, hebu kanipikie chakula maana wewe mwingine ndo hataki kabisa kunipikia chakula. Basi akaenda akapika chakula na akafua nguo. Basi mshikaji leo hii hapa, da, anashangaa tu. Sasa huwezi kuamini mzee baba. Oya, bidada ametulia zake hapa. Huyu bidada akawa anamwambia kwamba yeye anataka kwenda kusalimia mara moja. Lakini akamwambia naomba upumzike hata siku tatu mbili, alafu ndo utarudi kwenu kwenda kusalimia. Basi akasema mnitie William. William anakuja hapa. William anacheka tu. Hebu sikiliza dada kazi, hebu kalete maglasi mawili hapo tukae tu enjoy tunywe pamoja. Kwa mara ya kwanza bidada Nora akaweza kukaa na wafanyakazi wake pamoja. Akampa William ndo mara ya kwanza anakunywa juisi tangia amefika kwenye huo mjengo. Basi akawa anamsifia sana dada kazi, akamwambia sikiliza, nitakupa wiki moja tu uende ukapumzike. Dada wa kazi anafurahi kinoma noma. Na akasema William atakuwa ananisaidia baadhi ya vitu hapa. Ah, ise utajiri. Nora kama amemuelewa mshikaji hivi. Eti anamwambia dada wa kazi akapumzike kidogo. Basi dada wa kazi yeye amefurahi kwa sababu kazi zilizomo humu ndani ni kubwa. Basi dada kazi akaweza kutoka mara moja. Sasa hapa anakuja kumuita mshikaji William. Wewe William, sikiliza. Hebu nenda kwenye chumba changu kanitandikie. Mshikaji akasema hapana, mimi siwezi kwenda kutandikia kwenye chumba chako bwana. Si unajua tena. Mimi kazi yangu ni kulinda huku getini. Kwa hiyo nikienda kwa chumbani wakija waizi kuiba. Mshikaji akawa anaondoka zake. Bidada akachukia kama kumpigia babake. Baba, huyu mfanyakazi mbona haelewi? Nimemwambia nisaidie kupika, kutandika kitanda hataki. Baba akasema hebu muite nizungumze naye. Basi mshikaji William anakuja hapa kuzungumza na babake. Oh, shika simu ya babako. Tajiri. Basi sawa, nitafanya kila kitu. Sasa nilikuwa nakwambia hutaki kunielewa mpaka nimempigia baba. Umeona kwa twende ukanisaidie humu ndani kupika. Mshikaji akasema ah, sawa, ngoja kwanza niweke mambo sawa. Basi mwamba leo anamwambia ah, sawa, nimekuja kukusaidia sasa kupika. Si ulisema hujui kupika? Bidada akasema sawa, twende. Mwamba kweli bwana kaingia zake jikoni kaanza kukorofisha hapo. Basi bidada akawa anafurahia pale nini? Yaani tabasamu nyingi. Mwamba amemaliza kupika, ataka kuondoka. Bidada akasema kaa tule pamoja bwana. Wewe unaendaje kula mwenyewe? Kwa akasema madam, lakini nenda kulinda gate. Lakini mwamba ikabidi tu akae ale pamoja. Mshikaji amepika wali mchafu. Oya, mshikaji anajua kupika kinoma noma. Bidada anausifia. Siku nazo zinazidi kwenda, tunaona hapa anapata pipcom. Wako pamoja. Mwamba anaendelea kumsifia bidada kwamba uko vizuri, na mwamba akaulizwa akasema mimi nimesomea kompyuta. Sasa leo bidada wakati ana minyaminya zake laptop hapa kazi zake, basi huku nako mshikaji yuko anazungumza na mchumba wake. Baby, mimi sitoweza kukusaliti hata siku moja. William, samani William, naomba ukanitengenezee kompyuta yangu kama inasumbua hivi. Wewe usiseme umesomea kompyuta. Basi mshikaji akakata simu akamwambia baby, nitakutafuta baadaye. Haya, anakuja huko anasolve, anagundua kwamba ni issue ndogo tu. Ilikuwa ni issue tu ya kusave mara moja faili basi na kurudisha tena linajirudi. Basi bidada anatabasamu kugundua kwamba mshikaji kumbe kweli kompyuta kaisoma bwana. Basi akashukuru hapo, akamwambia shukrani. Sasa mshikaji leo amerudi zake huku mageto. Sasa unaambiwa kwamba anaanza kumwaza dada pale. Da, I say, unajuaga upendo unakujaga mara moja tu. Haya, mshikaji akawa anamuwaza pale mpaka usiku nini. Sasa kwa bidada akuishia kumwaza mshikaji. Yeye alichoamua kukifanya ni kuja moja kwa moja kwenye room ya mshikaji sasa. Oya, noma sana. Vipi, naweza nikaja tuzungumze? Mwamba anamkaribisha. Pisi yenyewe ndo alikuwa anaiwaza. Oya, mimi ninaiacheje kwa mfano mzee baba? Basi asema sema nataka tupige story tu ili nipate usingizi. Unajua mimi siwezi kulala bila baba kunipigia story. Basi mshikaji akasema ah, kweli. Basi wakapigana story pale, sijui alipiga story gani. Leo hii hapa tunakuta mshikaji tayari alishakuwa na mazoea na bidada. Leo mshikaji ameitwa kwa ajili ya story tena. Mwamba akasema kama nilivyokuambia kwamba mimi nimesoma computer management, nimejifunza vitu vingi sana vinavyohusiana na computer na IT, pia nina masters. Bidada akasema sasa kwa nini kazi umeamua kutafuta kazi ya ulinzi? Mwamba akadai kwamba yeye ametafuta kazi amekosa. Bidada sio akamvuta kidevu. Mwamba akasema na sasa unamaanisha nini? Sielewi nini kiliendelea pale mzee baba. Haya, tunaona siku zinazidi kwenda, bidada kama amemuelewa mshikaji hivi sasa, sijui tayari mshikaji alisha approach. Basi bidada akawa anacheka tu pale. Da, anatabasamu yani kuishi na huyu kijana. Haya, kumbuka dada wa kazi amepewa likizo ya wiki moja. Hapa mshikaji basi leo Amepika kachakula fulani hivi na yaani tu mayai fulani hivi, alafu na chai ni hivyo na mayai ana bidada analishwa. Mwisho wa siku anaenda kupumzika kwenye kiti hapa. Sasa mwamba akawa anamsifia, anamwambia ujue yani wewe ni malaika, alafu ni mtoto mzuri, nimetokea kukupenda. Bidada naye pia akasema mimi pia nimetokea kukupenda. Sasa hawa kumbe tayari wameshapendana mzee baba. Bidada akamwambia William, yani sitarajii kabisa kukuja kukuacha, mimi nitakufa na wewe. Kisha naye William anamwambia Nola, mimi nitakufa na wewe, nitakufa mpaka tuzikane, sawa? Oya, leo hii hapa sasa, wakati wapo kwenye maaba, mshikaji William akawa anamwambia kwamba sitamani tufanye kitu chochote kile mpaka tufunge ndoa. Sasa dada kazi kumbe ndo siku ya leo amerudi, amevaa mavazi, anakuja kushtuka, washikaji wanapigana mabusu. Da, akasema jamani, sijaona. William, William, William. Basi William maaibu tu pale na bidada. Da. Haya, leo hii hapa bwana ni mwezi kama umepita hivi, mshikaji William aliendeleza mapenzi na bidada. Sasa huwezi amini, bosi ndo anarudi. Basi mtoto anamkimbilia Faza. Oh, Faza, wow! Basi anamkumbatia pale. Mwisho wa siku anakuja kumkaribisha baba hapa, anamwambia baba, pole na safari na majukumu, pole sana. Mzee akasema salama tu, vipi hapa mambo yameenda sawa? Bidada anatabasamu tu. Lakini mzee anasema au kuna kitu hakijaenda sawa, mwite tu na William. William. Basi William anakuja hapa, anamwambia mzee, hey, shikamoo. Fresh tu, mambo yameenda sawa. William anaonekana amechangamka kinoma noma. Haya, leo hii hapa bidada ikabidi tu amchane ukweli mzee kwamba yeye tayari ameshapata mchumba. Mzee akauliza ni nani? Basi bidada akasema ni William. Basi akamwambia hey, William amesoma. Akasema ndio, William amesoma lakini amekosa ajira mzee. Mzee akasema mimi nitamtafutia ajira na nitawapangia chumba. Basi mzee anakuja kuzungumza na William, anamwambia William, kweli umempenda mtoto wangu hujamtamani? Basi mimi niko tayari kukuozesha. Yaani wewe ndio utalipwa mali, sio wewe unilipe mali, kwa sababu najua pesa hauna. Mshikaji William basi anafly nini, mzee anaandaa hiyo harusi. Basi bwana, siku nazo zikawa zinapita. Basi tunaambiwa kwamba William kwa sasa tayari ana kazi na mambo yake yanaenda vizuri. Leo ilikuwa ni happy birthday ya bidada Nola. Basi unaambiwa kwamba hii ni zawadi ya Nola. Nola ameweza kununuliwa gari hapa na mshikaji William. William kwa sasa anafanya kazi na tayari ameshamuaga huyu binti. Binti anakuja kukagua chuma, chuma ni mpya kabisa. Basi mzee akawa anawapa usia pale kwamba William, na kukabidhi mtoto wangu, make sure unaenda kumtunza kama mimi nilivyokuwa namtunza. Basi mshikaji William ni kutabasamu tu. Sasa jamani, hebu kandaeni vitu humo ndani. Oya, noma sana, dada kazi anafurahia, na ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Oya, drop comment yako hapo, dondosha comment yako. Wewe umejifunza nini kupitia hii filamu, kutoka kuwa mlinzi mpaka kumwoa mtoto wa bosi? Je, mshikaji angekuwa na nidhamu angeweza kumwoa kweli mtoto wa bosi? Basi nidhamu ni kitu cha muhimu sana katika maisha, na unaambiwa kwamba usimdharau mtu usiyemjua. Dada wa kazi alimdharau mshikaji, mwisho wa siku kumbe mshikaji ndo anakuja kuwa bosi wake. Oya, kuna hiki kitu hiki hapa, yani ni bonge la filamu mzee baba, inaitwa Binti Samaki. Oya, leo hii hapa saa 10 kamili basi itakuwa inapanda hewani. Hiki chuma ni noma sana kama mnavyoweza kukiona, kimeeditiwa kwa hali ya juu mzee baba. Basi hii filamu itaenda kukuburudisha ile kinoma noma. Wewe ikifika tu leo saa 10 unapotazama hii movie yangu, basi saa 10 nenda katazame pale YouTube, andika Chika Movie alafu andika Binti Samaki, utaipata pale full movie mzee baba. Basi hii ni bonge la movie mzee, ni tamu kinoma noma. Ka subscribe, ka like, ka comment, utakuwa ukitisha kinoma noma. Bye bye.